Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get
So it seems our politicians never learn.
Alimtumia akamwachilia. Hiyo ndio ukweli. Na asikize, sisi kama watu wa Mathira hatuungi msimamo wa Rigathi Gachagua.
Juzi kwa mazishi na huyu Gachagua hajasaidia huyu mama, ametumia huyu mama alafu anamwachilia, alafu anatuma wajinga hapa Murango na Gacheri wakuja waharibu mazishi. Nimewaambia hapa hakuna kuharibu mazishi, na ndio maana nimewasimamisha saidia huyu mama na watoto wake, na huyu mama amekuwa akitumiwa na Rigathi Gachagua, alafu anatuma vijana hapo wakuje kunitisha mimi. Mimi sitishwangi. Hao vijana wake anatuma awapange vizuri, awapange vizuri. And you should be ashamed.
Katika mazishi hakuna siasa, wote wameongea na hapa tuko Kirinyaga, tumekubali ili tusikane kwa amani. Mwenye amekuja kutusi watu ni Wamumbi, na ndio unaona sasa umma umekasirika, ukamwambia keti.
Tumekasirika sana maanake tumekuja hapa tukaambiwa hakuna siasa kwenye mazishi na Father Paul, na tukakubali sisi kama viongozi tukazungumza tukamaliza. Lakini yule MP wa Mathira, yule wa Mumbi, akachukua microphone.
Gũikara thĩ, mwĩtĩkĩre gũikara thĩ, no mwĩtĩkĩre gũikara thĩ nĩ ũndũ wa igongona, nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mheshimiwa, nĩ ũndũ wa igongona. Tafadhali mwĩtĩkĩre gũikara thĩ nĩ ũndũ wa igongona. Tũrenda kwambia igongona na gũtirĩ mũteti ũngĩ ũkwaria, gũtirĩ mũteti ũngĩ ũkwaria. Mũikare thĩ tafadhali, nĩ ndamũhoya mũikare thĩ.
Ya mũndũ angĩkorwo nĩwona thimũ ĩtarĩ yaku ũmĩrehe haha kĩgongona-inĩ.
Reke twambie igongona, tũrũgame, tũrũgame twambie igongona tafadhali, tũrũgame twambie igongona.
That was Mathira MP Eric Wamumbi, who was chased away from a funeral today in Kirinyaga after he refused to heed to calls from the clerics who are presiding over the service to not politic at the funeral service.
Usikii saa mazi huko hivyo pande za Kirinyaga kumekuwa na mbwembwe. MP wa Mathira Eric Wamumbi ameona siku mrefu. Imagine amefukuzwa kwa meeting, akaambiwa wewe hufai kuwa unaongea hizi vitu unaongea hapa, enda ukae chini. Aya, hiyo mtaa ya Kirinyaga kumekuwa na mazishi. Na kwa hiyo mazishi seneta wa hiyo mtaa Murango ametokelezea, Jane Njeri women rep ametokelezea, na Eric Wamumbi sasa yeye ametokelezea, lakini kutoka pande za Mathira. Unanipata? Sasa huyu senator na Jane Njeri wanakonga pande ya Gachagua. Unanipata? Alafu Eric Wamumbi yako pande ya William Ruto. Sasa wakienda kubonga leo, father mwenye alikuwa anafanyisha hiyo meeting, hiyo burial event, akasema That hakuna kuongea stori za siasa huku. Jane Njeri akaenda akabonga, akakaa chini. Karungo huyo Murango akaenda akabonga, akakaa chini. Mahali penye Eric alikuja kubonga, Eric sasa anaanza kubonga vitu zenyewe unaweza shangaa yeye pia anabonga aje vitu kama hizi na alishaambiwa hakuna siasa. Anakuja kusema that hiyo mazishi sijashika ni ya chair lady, tuseme ni ya chair lady, si ndio? Now Eric anasema that Gachagua hakuwaisaidia huyu chair lady. Gachagua kazi yake ilikuwa ni kutumia huyu chair lady ku make advances zake, lakini yeye mwenyewe hataki kumsaidia. Sasa unashangaa mtu kama huyu akienda kubongesha Wasapere kuhusu kurepel Gachagua, na yeye anajua vizuri hata watu wake wana huko hivyo Mathira wanaweza kosa kumchagua because yeye anapiganisha watu na Gachagua. Hao watu wenye walikuwa kwa hiyo place wakakasirika because wanashangaa wewe unatuambia nini hizi? Simbogi huko hivyo mazee ikaanza kusimama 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 fracas mazee. Kidogo kidogo ni ile kumekuwa na tension kidogo kidogo. Then sasa ndio Jane Njeri sasa ile time yenye amekuja kuongeleshwa akiulizwa ni nini mbaya na Eric, nini na happen, anasema bana, si tumeambiwa vizuri tusiongee siasa. Si tukaingia vizuri mimi na Murango tukabonga kila kitu kakuwa best in the world, lakini sasa wakati yenye huyu Eric amekuja kubonga, Eric ameanza kutusi watu, na akitusi watu, watu bana wakabakiwa kwa zile za ai rada, huyu anatuambia ni hapo hivyo mazee, ndio penye wakaamua kumkatiza. We watu wa Mlima, hebu niulize Eric Wamumbi, kulingana nyinyi ako in the right direction ama ni namna gani? Juu hata huko hivyo kwake Mathira, kuna siku niliona Gachagua akisema ati hata kijana wake mmoja, sijui saa ni Kelvin ama ni Keith, kuna mwenye anaweza kuja asimame hapo hivyo at least ashindane, unanipata, na Wamumbi, because Gachagua alikuwa anasemanga that yeye mwenyewe akijaribu kufanya business zake kama zimejificha, hata za watoto wake zinasumbuliwa na gava. So ni afadhali asimame kwa kiti ndio akuje kuprotect hizo biashara zake. And in this case sasa kitu tunaongelelea hapa hivi ni Mathira constituency. We watu wa Mathira, hebu niwaulize, Eric Wamumbi mtamrudisha ama ni aje? Juu Eric akienda show kama Kogis Corner ataenda kusema ati watu wa Mathira ndio walikuwa wamemtuma aende akavuruge mazishi ya wenyewe huko hivyo pande ya Kirinyaga. So ninyi mnamtuma hizi vitu ama ni huyu jamaa mwenyewe ndiye anajituma?
Mathira hatuungi Rigathi Gachagua mkono sababu aliachilia huyu mama, alimtumia akamwachilia. Hiyo ndio ukweli, na asikize, sisi kama watu wa Mathira hatuungi msimamo wa Rigathi Gachagua.
Huyu Wamumbi ametuzoea sana. As a leader and as a proud daughter of Mathira constituency, I'm going to call him out today. I want to make it very clear that we do not support or stand with the reckless and disrespectful remarks he made yesterday against the People's Deputy President, His Excellency Rigathi Gachagua. Those statements, those remarks do not, can never be the views of Mathira people. Mathira people will always be loyal and grateful to His Excellency the Deputy President, or rather the People's Deputy President. Rigathi Gachagua has been a pillar of strength. Rigathi Gachagua has fought for our people. He has uplifted our region. He has stood with us at all times. We cannot allow one person's words to misrepresent We as a constituency. You've disgraced us as Mathira people since the day you voted yes to impeach our deputy president, and we've been quiet about it. Wamumbi, leadership is all about respect and loyalty. As Mathira people, we stand with our deputy president, and we will always remain loyal and will never be part of any attempts to undermine him. Wamumbi, I would want to jog your memory. In 2021, 2022, thereabout, when you lost your late wife under mysterious circumstances, this man that you've disrespected so much is the one who gave you a shoulder to lean on. Please, just remember. Kumbuka tu kitu moja yake ashai kufanyia mzuri. This man is the one who made you to be in that position that you're holding today. Respect our late mom if you cannot respect His Excellency, the people's deputy president. We are tired. Mathira people hate you. And please stop mentioning His Excellency Rigathi Gachagua. He's beyond you. He's not your level. He's not your age mate. Come deal with us. Sisi ndio nini yako, level yako bana. Sisi ndio level yako. Come deal with us. Thank you.
Sisi kama watu wa Mathira hatuungi Rigathi Gachagua mkono, sababu aliachilia huyu mama, alimtumia akamwachilia, na hiyo ndio ukweli, hiyo ndio ukweli. Na asikize, sisi kama watu wa Mathira hatuungi msimamo wa Rigathi Gachagua. Hiyo ndio tumesema, hiyo ndio tumesema.
Marihe wega. Acio mũrenda kũrĩha mwĩre Rigathi wa Gachagua marĩhe wega.
Ĩĩ gũtirĩ.
Rũciũ nĩrĩo ndĩrenda tũthimane hinya na inyuĩ. Mũndũ ũreigua no abange oke athũkie mathiko rĩ, ebange wega.
Ĩĩ gũtirĩ ũndũ twakuoya.
Ndĩroka kũu na andũ 500 na rũciũ nĩrĩo tũkamenya niĩ na Rigathi wa Gachagua nũ mũnene, tũkamenya rũciũ.
Rĩu kaĩ kwĩna ũndũ wa gũthũ.
Watu wangu wa Mathira, are you tired of your MP? It's time for a change. And it only takes 31 WhatsApp groups to recall Eric Wamumbi. Ni aje wase? The theme of 2025 is simple. Recall MP Eric Wamumbi of Mathira constituency. Mathira has 104,492 registered voters. To initiate a recall, the law requires at least 30% of them, that is 31,348 voters, to sign the recall petition. And with just 31 WhatsApp groups, each collecting 1,000 signatures, we can achieve this. Here is how. Mathira has 6 wards: Ruguru, Magutu, Iriaini, Konyu, Kirimukuyu, and Karatina Town Ward. And by law, at least 15% of voters in 3 of the 6 wards must sign. This means securing 4,023 signatures from Karatina Ward, 2,726 from Kirimukuyu Ward, and 2,703 signatures from Iriaini Ward. It's that simple, clear, legal, and within our reach. So join our WhatsApp group today and be part of this historic movement.
Katika mazishi hakuna siasa. Wote wameongea na hapa tuko Kirinyaga. Tumekubali ili tusikane kwa amani. Mwenye amekuja kutusi watu ni Wamumbi, na ndio unaona sasa umma umekasirika, tukamwambia keti.
Tumekasirika sana maanake tumekuja hapa tukaambiwa hakuna siasa kwenye mazishi na Father Paul, na tukakubali sisi kama viongozi tukazungumza tukamaliza. Lakini yule MP wa Mathira, yule Wamumbi, akachukua microphone.
Mwĩtĩkĩre gũikara thĩ. No mwĩtĩkĩre gũikara thĩ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mheshimiwa, nĩ ũndũ wa igongona. Tafadhali mwĩtĩkĩre gũikara nĩ ũndũ kwambia igongona na gũtirĩ mũteti ũngĩ ũkwaria, gũtirĩ mũteti ũngĩ ũkwaria. Tafadhali nĩndamũhoya mũikare thĩ.
Ya mũndũ Angĩkorwo nĩwona thimũ ĩtarĩ yaku ũmĩrehe haha kĩgongona-inĩ.
Rekei twambie igongona. Tũrũgame twambĩrĩrie igongona tafadhali. Tũrũgame twambĩrĩrie igongona.
Democracy cannot operate unless we are tolerant. You tolerate your friend, your neighbor, to have an opinion different from yours. You don't have to call him names. He has a right to differ from you. That is his fundamental right. And he was not made so as to be managed by you or guided by you.
The Gen Zs, it does not end up there. Let it flow downwards up to the county, even the ward level, so that we get what we want for our country.
Mimi kama ningeambiwa nitakuwa around mpaka 2040, sijui ningekaa namna gani. Unaona vile nahangaika na hii ya kusukuma hii. Hii yetu ukipata 5 years una sweat. Ukiongezewa 5 unasema wacha itoshe, wacha mimi niende nyumbani. Heri hiyo yako unaweza kusukuma popote mpaka 2040. Hii yetu hii ni ngumu. Hata hawa waheshimiwa wanajua hii yetu iko tabu.
Alright. Some about me sing like.
Lakini jameni, itakuwa ngumu kidogo kama mtu ako na njaa, umaskini, mtoto hajasoma vizuri, utajivunia kuwa Mkenya kwa njia gani?
Second term labda urudie Sugoi Secondary. Second term labda high school. Vile umetuonesha mzae jo. Umetupanga jo. Yaani tunapara, ona vile nimeparara na nilijipaka lotion asubuhi. Siku hizi hata wanaweka detergent kwa lotion. Yaani economy imeharibika. Siku hizi manze jo.
I want to tell you guys, if there is a president I have ever seen being the true symbol of national unity, it is none other than William Samoei Ruto. Why am I saying this? Even the Kalenjins are crying. What does that mean? Ruto is fairly distributing the suffering across the country.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF share knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
A few moments later.
When me say happy time, happy time.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love the sue.
What song?
Yeah, that song.
That song?
Maybe I think about it.
Oh no.
You know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid.
Ooh.
Eagle One. Hey. They not. They not. They not. Hey. You think that they gon' let you disrespect Pop, nigga? I think that Oakland show will be your last stop, nigga. They come found. I don't know why you still pretending. What is the hour? Bird niggas and bird bitches go. The audience not dumb. Check the stories how you want. And Drake, they're not. Rabbit hole is still deep. I can go further, I promise. Take the
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Hello.
Kusambaza hiyo message.
Thank you. Thank you.
Fagia wote.
What? I'll take it to all the corners of Kenya.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
God bless I appreciate it.
All the best.
Thank you, sir. It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, types. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyie mjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Majenzi mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana na tunapongeza nyinyi na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, Utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject tu hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mi hata wafanye nini, mi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Ni sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation, they think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe, and tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sio milima, tutakutana. Tukiwa kama people, kitaumana.
Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go!
Is it crazy, no?
E Mungu nguvu
Itoe Ruto Kenya, hata kama angalau najali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver.
They're not poor. They'll give us.
And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Nice.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.